Utafanyaje Brighton? Ay, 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 Levin.
Yaani sijui nitafanya aje na huyu mtoto wangu bado ako hospitali, sijui sasa vile atakuwa.
Hmm? Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio kitu kimeniuma, kimeniuma, sijui nitafanya nini. Aliniambia mimi nitakunywa sumu.
Wa?
Nitakunywa sumu nikufe.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Sikukosei, kukurekebisha ndio unasema unakunywa sumu.
Mhm. Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV, channel ambayo inakupa uhondo kadri inavyotokea. So guys, today I'm here with another episode. So I think kama watch the last episode, you may know what's happening. So today niko hapa na Mama Kelvin. Nimekuja kumtafuta na yeye alikuwa anataka kuongea na mimi. So you know the incident ili happen. Kelvin aliweza kuja kwangu akasema kwamba alikuwa anataka kuongea na mimi na alikuwa anataka kuomba msamaha chenye kilipelekea like mimi nikaona like Kelvin the way alikuwa amekuja, it's better like angeshikwa achukuliwe kwa police station kwenye ameandikwa hapo, ni wameandika hapo sijui rape sijui nini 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 hapo kwa amesema Levin ungefaa umshike, sijui alikuwa anaomba msamaha. Yeah, so the thing is mimi kitu nilifanya nikaamua hivyo, niliona sikuwa nataka more and more things hapo zi happen, so nikaona it's better Kelvin we go to the police station to solve hii kitu kama watu wakubwa, na huko kwa police station tumalize ikae like ni kitu iko kwa government tu juu like hapa chini tumeshindwa venye tuna solve this kitu, tukaamua hivyo. So nimekuja hapa kutafuta Mama Kelvin, alikuwa ameniita so that anaweza nielezea like Kelvin akikuja huko is there anything like alikuwa amemwambia na nini ili happen, na Kelvin yuko hospitali, niwapatia an update muweze kujua like Kelvin anaendeleaje. Mambo endeleaje?
Poa, niko poa kabisa.
So I think you know kenye inaendelea na najua by the way kimekuuma sana, si ndio?
Sana, sana, kimeniuma sana. Huyu mtoto wangu Kelvin, mimi amenisinya kabisa. Mtoto nikimwongelesha hasikii, nikimwambia kitu anielewi kabisa, amekuwa kichwa ngumu, mtoto sijui amekuwa aje, hakuna kitu yenye anataka kufanya, kazi hataki, anataka tu kazi yake kulala tu. Hata kumwamsha ni kazi ngumu. Nikimwamsha anaanza kuangalia vibaya, ni kama mtoto mwenye anataka kunipiga.
Ah.
Hadi nikamwambia siku moja nitakuitia mango zako wakutandike. Akasema hataki kujua. Yaani mtoto kama sijui hata niseme aje. Nimekuita kuelezea mtoto amenisinya kabisa kabisa. Sasa ikabidi mtoto nikimuelezea, unajua kuna siku nilikuwa nataka kuambia anko wake wamtandike juu mimi amenisinya. Mtoto aliniambia mimi nitakunywa sumu.
Wa?
Nitakunywa sumu nikufe. Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Sikukosei, kukurekebisha ndio unasema unakunywa sumu. Mtoto sijui ameingiliwa na nini. Yaani mtoto ameingiliwa sijui na nini. Mtoto hata sijui amekuwa aje. Alikuwa ameandika barua ingine hapo. Ndio hii. Ona. Anasema maisha imemkalia ngumu. Sasa nilijaribu kumketisha chini nimuulize.
Hii ni barua ya shule lakini ameandika hapa, si ndio?
Nimemkalisha chini, nimejaribu kumuongelesha, mtoto amekataa, akakuja akakunywa hiyo sumu, kumbe alikuwa serious, nami sikuwa najua kama alikuwa serious. Sasa sijui nitafanya aje, nikamkimbiza hosi hospitali nayo akapewa dawa, alitapika, vile alitapika, lakini wakasema kuna vile imemchoma ndani kwa tumbo. Na ndio unajua mtoto wangu wa pekee tu.
Unajua sasa zile venye ulikuja tukampeleka hospitali ndio wakati ambao alikuwa amekunywa. Unajua hiyo ni kitu like nilikuwa nimeweka hapo chini ya mende. Unajua nime move in fast kwa nyumba ndio nimeingia, so hizo vitu nikimove in naona maybe ziko na mende, nikaweka hiyo ni hiyo poison hapo zifanye nini. So yani kama aliona like atashikwa na polisi, akaona the best thing anaweza fanya achukue hiyo sumu aweze kuikunywa.
Yaani sijui nitafanya aje na huyu mtoto wangu bado ako hospitali, sijui sasa vile atakuwa. Ndio kitu kimeniuma, kimeniuma, sijui nitafanya nini. Na mtoto sijui amekuwa aje, sijui amegeuka aje, sijui ni marafiki amekuwa na wao wabaya, sijui ni group, sijui hata ni nini shida ya huyo mtoto wangu. Nimeshindwa kabisa kumuelewa. Sijaelewa, sijamuelewa, hata sijamuunderstand.
So unajua kuna huyu msichana anaitwa Esther. So unakumbuka tukikuja hapa tukikuelezea about Esther.
Eh.
Esther ni huyo msichana ambaye walikuwa katika relationship na yeye ama katika mahusiano ya ndoa.
Eh.
So wakati waliachana, unakumbuka vile iliendelea na ilifika mahali akagonga Esther akaenda hospitali, si ndio?
Na akakataa.
Na akakataa si yeye ama nini nini.
Hataki.
So jana ameweza kunipigia simu akaweza kuniambia kwamba anataka kukuja, anataka kuomba msamaha na aseme kwa yote aliyoyafanya ni mabaya, sijui asamama vipi. Unaona? So mimi nikaona the best thing, hata uliniambianga like hii kitu ikishindikana niweze kutumia njia za serikali, si ndio? So ndio ulinipatia hiyo ni ukaniambia hivyo, si ndio?
Nilikwambia hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nimeshindwa kabisa. Nilikuwa nimeshindwa kabisa. Ndio maana nilikuwa nimekuambia sasa huyu mtoto anafaa aende kwa nini? Aende afungwe hata kama ni kufungwa ndiye arekebike.
So nilifanya hivyo, nikaweza kumkubalia akakuja. Na sikumuonyesha kitu chochote kama tunataka kumshika ama kitu kingine. Nilikuwa na rafiki yangu ako na marafiki fulani, so that akitaka kufanya kitu kibaya kisiweze kututendekea na tuweze kujidefend. Sasa aliweza kufika na wakati alifika nikaweza kumhoji, akasema kwamba mimba ambazo alikuwa anaweza kukataa kwamba si zake, ambayo ni ya Masi na ya Esther pamoja na yule mwingine alikuwa anaitwa Mwende, ni mimba ni yake. Yeye amepeana hizo mimba zote tatu. Unaona?
Na alikuwa amekataa.
Na alikuwa amekataa, anasema kwamba si yeye, amekataa kabisa. Lakini aliweza kukubali, akasema kwamba yeye ndiye aliweza kufanya hivyo. So the moment iliweza kufanyika hivyo, alikubali na tukafika kwamba kuna Esther aliweza kusema kwamba kuna story fulani ambayo ilikuwa imetokea ya kwamba Kelvin alikuwa katika hii dini. I think nilikwambia kitu kama hicho, si ndio? Esther alikuwa anasema kwamba aliweza kumpatia shanga na pete na kuashiria kwamba alikuwa katika hii dini mbaya. Unaona? Alikuwa katika dini mbaya. So niliweza kupigia Esther simu, mwanzo Kelvin alikataa akasema kwamba jambo kama hilo ni la uongo, hakuna kitu kama hicho. Unaona? Sasa ikabidi nikapigia Esther simu. Nilipigia babake but nikaona hakubeba, nikaona nilikuwa usiku, siwezi nikamsumbua. Naona yule ni mzee mkubwa. So nikaachana nayo. So nilipigia Esther kumuuliza kama ni ukweli na Kelvin alijaribu kumuomba lakini hawakuingiana. Hawakuingiana kabisa. So that's the moment naweza kuambia kwanza vitu zingine niliona kwamba ni kama Kelvin ananidanganya. Hata kama amekuja kusema kwamba anakuja kusema ukweli, vitu vingine niliona kwamba Kelvin ananidanganya, hataki kusema ukweli na anadanganya.
Asemangi ukweli. Hata mimi mwenyewe nikimuuliza kitu, hakuna kitu yenye anaweza sema ya ukweli. Sijui ni rafiki mgani ako naye, rafiki yake wa ndani sana. Mwenye anaweza elezea shida yake. Sijui. Ni ile mimi hata nikijaribu kumuulizia kitu anielewi. Ningejua rafiki yake yule wa ndani, yule mwenye wanashare na yeye. At least ndiye nimtume kwake, amuulizie hata shida yake ni gani yenye inamfanya anakunywa hata sumu. Juu hakuna kitu yenye ananielezea mimi, hakuna kitu yenye ninaweza muulizia akubali, anakataa kabisa.
Anakataa kata kata.
Anakataa kila kitu. Haezi kubali.
Wow. So unajua kuna wakati tulikuanga hapa, tulikuwa sisi wote hapa, mimi, Baba Esther na wewe, si ndio? Akatokanga kwa nyumba akaenda. Baadaye alikuja akaweza kuomba like aka apologize ama kuomba msamaha na kusema kwamba ma'am, cha nimefanya kitu kibaya, weza kunisaidia, kunisamea. Aliweza kufanya hivyo.
Nilikuja nikamuongelesha, nikamwambia yule mzee, unaona vile amereact, uliharibu mtoto msichana wake bado ako hospitali na ulikuwa umemkosea vibaya na umekataa. Nikamwambia jaribu kumtafuta, umuombe msamaha. Si vizuri hata mzee mwenyewe unakasirika mbele yake na wewe ndio ulikuwa umekosea mtoto wake. Eli ukubali juu kila mtu alikuwa anakujua, alikuwa anakuona na Esther. Sasa akaniambia alikuwa na hasira, sijui alikuwa anaogopa. Akasema sasa atatafuta Esther waende na yeye amuombe msamaha. Sasa mimi sikuelewa kama alienda, lakini nilimwambia mtu mwenye unafaa kuomba msamaha ni yule mzee. Amehangaika na mtoto wake, wewe mwenyewe ndio ulikuwa umempea shida. Sasa nikamwambia enda utafute yule mzee, wacha kumuogopa, si mtu mwenye anaweza kutandika. Enda umuombe msamaha. Sasa sijajua kama alikuwa ameenda kumuomba msamaha juu nimejaribu kumuulizia hajanijibu kitu. Namuuliza ananyamaza tu anaenda. Sasa sijajua ukweli.
So wewe Baba Esther yeye umejaribu kuongea na yeye?
Sijampigia bado, kuna siku nilimpigia hakuchukua simu. Hatukuongea na yeye ndio nijue kama aliongea na alienda kwake ama hakuenda.
So guys, I think kama it's your first time kufika katika episode, hujaweza kuwatch the other episodes. Jana nimekuwa na Kelvin katika Katika interview fulani alikuwa amekuja kuomba msamaha. Kelvin aliweza kuimpregnate three girls na alikuwa anakataa, akafukuza wengine na akaumiza wengine. So jana amekuja akasema kwamba alikuwa anataka kuomba msamaha kwa mambo ambayo amefanya. So mimi nikaona kwamba huyu jamaa ameweza kutuzungusha for long na the things were getting out of hand. So tukaona the best thing ni tupange tuone vile tunaweza fanya nini. Mama Kelvin, usilie tafadhali. Nimeona naona eh?
Roho iko na uchungu, niko na uchungu.
Eh? Mhm. Mhm.
Niko na uchungu.
Mhm.
Mtoto mwenyewe ndiye amekuwa mtukutu, pia unaona shida yenye alikuwa amenipea, ndio huyu tena amekunywa sumu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niambie nitakuwa na furaha aje? Niko na uchungu ndani yangu.
Jambo mbaya. Mhm. Mhm.
Nimeshindwa nifanye nini, nimeshindwa niende wapi, sijui ni boma nitahama na nitahamia mtoto. Mtoto mwenyewe ndio huyu anataka kujinyonga. Sasa nitafanya aje?
So guys, this thing like we don't know like tumeshindwa kuelewa Kelvin kabisa. Tumeshindwa kuelewa Kelvin kabisa. Hmm? Ulisema Kelvin akitoka chini alikuwa mtoto mzuri sana.
Alikuwa mtoto mzuri, mtoto mtiifu, hata alikuwa mwerevu shule.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ndio maana nilimtuma Nairobi, akae akijifunza na wengine.
Mhm.
Unajua huku Nairobi unachenukanga haraka.
Mhm.
Unajua maisha vile inakuanga.
Mhm.
Si kama huku nyumbani nilikuwa nimemuona nyumbani, at least akiwa alikuwa ameniambia akiwa Nairobi ana concentrate vizuri kwa sababu huku nyumbani alikuwa ameanza ka group kengine.
Mhm. Mhm.
Kenya akakuwa
Mhm.
kananipendeza vizuri.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia kuna kaseni yake alikuwa, kuna shule yenye nilimchukua hapo Nairobi, kaseni yake alikuwa anasoma huko, nikaona ni mtoto mwenye ako active na ameanza kufanya maendeleo ingine hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikasema ili waende washirikiane, huyu wasome pamoja, ndio sasa at least wanapata maarifa yenye inakuja kuwasaidia wao wenyewe.
Wasome pamoja. Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi ni kuwapea masomo tu wakuje kujisaidia wenyewe.
Mhm. Mhm.
So ndio maana nilimtuma huko Nairobi, lakini tabia yake si kuona kama ilikuwa mbaya. Vile sasa alikuwa ameenda Nairobi, hapo sasa ndio mambo ilienda ikaharibika.
Mhm. Mhm. Nairobi, Nairobi, Nairobi kuko hivyo. Once umefika Nairobi kuna kitu inaitwa peer pressure.
Sasa hata nimeregret kabisa kwa nini nilimtuma Nairobi.
Mhm. Mhm.
Heri angekaa huku nyumbani, sijui kama angekuwa aje, kama angekuwa sawa, kama angeharibikia huko nyumbani at least nijue ni unajua mtoto akianza kuharibika kuna vile unaanzanga kumkanya mapema mapema kama hajazoea arekebike vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini unajua huku Nairobi nilikuja kujua kama ameharibika, ameharibu kila kitu.
Mhm.
Sasa nimeshindwa.
Nyumbani mkiwa nyumbani mnatuma pesa, anawambia sina pesa za nyumba, mnatuma.
Sina pesa ya nyumba, sina pesa ya chakula, pia unajua kulikuwa na rent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nalipa.
Unamtumia.
Nilikuwa nang'ang'ana, nang'ang'ana kila kitu.
Mhm.
Shamba ndio hiyo hata nilikuwa nakondesha.
Mhm.
Chai nilikuwa nayo nikapea nini, nikakondesha nayo.
Mhm. Mhm.
Sasa sijui, hata sijui vile nitasema.
Na babake ameweza kujua.
Sahii hata nimerudi chini, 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 sina mbele, sina nyuma.
Mhm. Mhm. Na babake ameweza kujua kwamba Kelvin ameweza kunywa sumu ama kitu kingine.
Baba yake nilimpigia simu, nikamuelezea.
Mhm. Mhm.
Akaniambia atakuja, ingawa ako mbali.
Mhm. Mhm.
Hayuko nyumbani.
Mhm.
Alienda mbali kikazi. So sijui atakuja, sijui nitamuelezea, sijui vile kutakuwa. Hata yeye alistuka, hakuwahi jua kama huyo mtoto anaweza kuwa hivyo.
Mhm.
Hakuwahi jua.
Alikuwa anajua ni mtoto mzuri, hana shida yoyote, hafanyi kitu chochote kibaya.
Kwanza mimi nikiwa ninamwambia kitu anasema hapana.
Mhm.
Mtoto wangu mwenye nimelea, maybe unamwekelea ama umpendi, unapenda wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nikamwambia hapana, mtoto tu unaona, ukiona tabia ya mtoto hata majirani wakikwambia tabia ya mtoto kubali tu.
Yeah.
Jaribu kurekebisha mapema.
Mapema.
Babake alikuwa anakataa. Sasa hii ndio nimemwambia kuja haraka ujionee wewe mwenyewe.
Mhm. So hospitali umetoka huko saa ngapi wewe? Juu mimi nilikuwa huko jana venye tulimpeleka asubuhi, nimefika huko nikapata kwamba sikuruhusiwa kuingia, nikaambiwa nikuje baadaye. So sasa na plan nikitoka hapo niweze kwenda saa hii niweze kumwangalia. Umeenda hospitali kutoka jana venye nilikuacha huko?
Nimetoka leo saa 8.
Mhm. Saa hii ya mchana, saa hii jioni.
Saa hii jioni tu ndio nimetoka huko.
Mhm. Mhm. Inaendelea aje sasa for now?
Naendelea kupata tu nafuu, lakini huku ndani ni kama kuna shida.
Mhm. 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 So naona huyu kijana, najua sisi tuna kitu cha muhimu ni tuweze kumwombea.
Najua hiyo dawa ni kama alikunywa nyingi, sijui.
Mhm.
Ni kama alikunywa nyingi.
Alikunywa, ngoja nilikuwa nimeweka hapo chini akachukua akaweza kuiweka yote kwa mdomo. Yeah. So unaona solution ni gani just in case akitoka hospitali tutamsaidiaje?
Huyo mtoto nilikuwa naomba Mungu amsaidie kwanza apone. Akishapona ndio tutaangalia hiyo kichwa kama huyo mtoto hawezi rekebika. Huyo tutamchukua, tutamfunga tu. Ama tutafanya aje? Unajua mimi nilikuwa nafikiria niende nimfunge, tena tumbo inasema mtoto wangu sasa nitafanya aje?
Okay, unajua kuna kitu inaitangwa
Eh? Roho ingine inaniambia nikae na yeye hapa nyumbani. Bado kukaa na yeye nilitoka na nyumbani nikaingia huko Nairobi.
Ukakuja huko.
Vile nimekaa kaa na yeye ndio nilikuwa nimeanza kuona hiyo kichwa vile haniongeleshi, hataki kusikia vile ninamwambia, hataki. Yaani niliona kama amegeuka kabisa. Hapo ndio nilianza hata mimi kustuka, kwani kumekuwa aje na huyu mtoto wangu?
Na by the way, unajua ulikuwa umesema ulikuwa unafaa ukuje na urudi. Ili happen aje ukaamua kwanza ukae kae?
Nilikaa, unajua nilikuwa nataka kumrudisha nyumbani. Nikaona tena hanisikii, hataki. Nikaamua wacha tu mimi mwenyewe nikae hapa niangalie anaendelea aje, kwa sababu yule mzee ulikuwa umesikia vile alikuwa anatishia huyu mtoto wangu. Nikaona sitarudi haraka, unajua fare nayo ni ngumu.
Yeah.
Nikaona wacha nikae kae kidogo niangalie huyu mtoto wangu ata change ama atakuwa aje. Ndio kama hata change nimfunge. Naona vile nimekaa kaa na yeye hapa hakuna kitu anaongea na mimi ni yani mtoto mwingine kichwa ngumu hadi amefika mahali amekunywa sumu nikiwa hapa Nairobi. Nikiwa hapa amekunywa sumu nikiwa hapa hata sijui, hata sielewi.
Kitu kibaya zaidi, kitu kibaya zaidi. So acha tuone, tumuombe tu atoke hospitali. Kuna kitu kinaitwa rehabilitation center. Unajua rehabilitation center? Hiyo ni katika tuseme kama mtoto like anasumbua, anachukuliwa kurekebisha tabia zake. Unaona? So just in case, unajua mimi nilikuwa nataka jana vile tulikuwa tumesema akikuja tumshike achukuliwe police station, aongeleshwe tuone kama unajua akiwekwa ashaishikwa na police station ama yuko ndani ama kitu kingine. Hajawahi.
Hajawahi.
So hiyo ingekuwa a good thing kama tukimshika tumweke ndani.
Hajawahi.
That's why tulifikiria hivyo guys, but the guy yeye kumbe alikuwa na mind yake, alikuwa ashasema anakunywa sumu. So sijui it's like it's a coincidence alipata kwamba nimeweka ni yangu hapo, sijui ni kuogopa, sijui, sielewi, but let's wait, like tumuombe tusikie like kama atakuwa poa, we'll see what's next, ndio.
Ama aliogopa. Ama aliogopa.
So wewe usikuwe na stress, tutazidi kuombea na atapona, lakini ajue kwamba njia zake na alizofanya ni nia ambayo alikuwa nayo, na ni kani alikuwa ameweka kwa akili. Mtu akisema sijui nitakunywa sumu, nitajua nita nini nini nini, kitu kama hiyo kufuata, unaona? So wacha nimalizie hapa hivi, ndio nilikuwa nataka kujua, sijui kama tutaandamana saa hii tuweze kwenda hospitali ama utakuja baadaye.
Nitakuja baadaye, juu nitakuja hapo saa 1:30.
Okay, ni sawa.
Ndio nitakuja kumuona.
Okay, ni sawa basi. Wacha nimalizie hapa, niweze kufika, niweze kumwangalia nijue anaendeleaje na niweze kwenda shughuli zingine alafu tuongee, si ndio?
Sawa.
Yeah, so guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Leo nimekuwa na Mama Kelvin hapa tukijaribu kufuatilia story ambayo Kelvin aliweza kunywa sumu na tuweze kujua vipi. So guys, keep on praying for him. Please weka positive energy. Najua kuna wengi mmekasirika, lakini stay positive.